E bana, vita ya Zuchu na Zari the Boss Lady kiukweli imeweza kupamba moto sana na kuweza kufika katika hatua ambayo tunaweza kasema kwamba ni climax sasa, yani kwamba katika eneo ambalo ni la hatari zaidi, ambalo ni baya zaidi, kwa sababu kila mmoja ameweza kuwa yupo hai sana na kila mmoja ameweza kufikia hatua ya kuweza kutaka tu kuweza kuweka wazi mambo ya kila mwenzie, tunaweza kasema hivyo, kwa sababu tukiangalia mpaka sasa kwenye social media zao kumeweza kupamba moto sana katika kipande cha Instagram live pale. Kila mmoja amekuwa akizungumza yake ambayo anahisi kwamba yanaweza kamtoa ile jealousy ambayo yuko nayo. Tukimwangalia Zari the Boss Lady amekuwa akiwasha moto zaidi kuhusiana na Zuchu, lakini pia Zuchu naye amekuwa akiwasha moto sana kuhusiana na Zari the Boss Lady. So hii yote bwana, imeonekana kwamba vita ambayo iko baina yao kwa sasa imeweza kufikia pabaya zaidi na solution yake bwana imekuwa ni ngumu kuweza kupatikana. So ule ugomvi ambao uliweza kutokea hivi karibuni ambao uliweza kusababisha breakup ya pande zote mbili katika mahusiano yao, nikianzia upande wa Diamondplatnumz na Zuchu waliweza kugombana, lakini pia upande wa Zari the Boss Lady na mpenzi wake Shakibu pia waliweza kuingia katika ugomvi ambao ukasababisha kuweza kugombana na kila mmoja akaona bora aweze kufuata mitikasi yake. So hile kitu bwana iliweza kuleta ugomvi mkubwa sana baina yake Zuchu na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zuchu aliamini kwamba Zari the Boss Lady ndo alikuwa chanzo kabisa wa yeye kuweza kugombana na mpenzi wake ambaye ni Diamondplatnumz, kwa sababu aliweza kuonekana akiwa location wakiwa wanafanya vitu ambavyo obvious vilikuwa sio poa sana kwake na kuweza kupendezwa navyo. Ndio maana akaweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa mkubwa sana na uliweza kuweza kuwapa tishio kubwa sana watu wengi na kuwa alert watu wengi sana. So baada ya hapo bwana Zuchu aliweza kupatana tena na Diamondplatnumz na kuweza kuclear mambo yakakaa vizuri, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady kukaa kuna kipengele kikubwa sana baina yake yeye na Shakibu, kwa sababu still mpaka saizi ugomvi umeendelea kuwa noma sana, na ndio chanzo ambacho kimeendelea kuwa chachu pia ugomvi wa Zuchu na Zari the Boss Lady kuendelea kupamba moto, kwa sababu Zari bwana ameona kwamba ni wivu ambao umeendelea kumjaa zaidi, kwa sababu anazidi kuona kwamba Diamondplatnumz na Zuchu wameendelea kupendana zaidi baada ya Diamondplatnumz kuweza kumuomba msamaha Zuchu mara kadhaa, lakini pia kuthibitisha pia hata kwenye stage kubwa zaidi ambayo alikuwa anafanya performance Zuchu kipande cha Zanzibar pale. So hii ni kitu ambayo imeendelea kumuumiza pia Zari the Boss Lady kwa ukubwa zaidi na kumfanya pia aweze kuona kwamba da, kweli kuna situation ambazo zimeendelea kumpa stress na hii imekuwa ni mojawapo kati ya situation ambayo inaendelea kumpa stress kwa ukubwa zaidi na kumfanya awe frustrated sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, ugomvi wao huu umezidi kuwa trending sana na kumake headline sana, kwa sababu umefikia hatua mpaka Zuchu kuweza kuweka wazi sasa mambo ambayo kiukweli yamekuwa ni mabaya zaidi ambayo huwa anayafanya Zari the Boss Lady nyuma ya pazia, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukiona tu ile face ambayo Zari the Boss Lady anaonekana ni ya in front tu akiwa yuko na happiness, lakini pia akiwa anaonekana kwamba ni most successful sana katika business ambazo amekuwa akizifanya kama za uuzaji wa cosmetics, lakini pia na vitu mbalimbali katika biashara zake za magari na vitu mbalimbali ambavyo huwa anaviwekeza, lakini kumbe kuna vitu behind ambavyo huwa anavifanya sana, kwa sababu big story ambayo iko nyuma ya Zari the Boss Lady bwana ni kubwa sana. So Zari the Boss Lady ameendelea kufanya mambo yake, mitikasi yake mingi sana, na kwa lengo tu la kuendelea kuhakikisha kwamba lifestyle yake kama superstar, kama celebrity inazidi kuonekana kwamba vizuri zaidi. Lakini kwa Zuchu ameendelea kufuatilia pia nyendo zake zile taratibu, na mwisho wa siku kuweza kugundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya Zari the Boss Lady ambavyo kiukweli vimekuwa vikitisha sana, kwa sababu sio rahisi kwa mtu wa kawaida tu kuweza kufanya mishe kama hizo. Kiukweli zimekuwa zikiwa zinatisha sana, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho ameweza kukizungumzia sana bana Zuchu ni kuhusiana kwanza na tabia tu ile ya Zari the Boss Lady, kwa sababu ameonekana kwamba ni moja kati ya wanawake ambao tayari age yao imeshakuwa kubwa, lakini vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya basi vinaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye bado hajaweza kuwa katika ile maturity ambayo ni kubwa sana, kwa sababu kuweza kupambana na vijana kwa sasa.
Hizi kuweza kupambana na vijana, kushindana, kujaribu kwenda kufanya surgery, kubadilisha shape na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia age yake iko above 40 kwa sasa, iko above miaka 40 kwa sasa Zari the Boss Lady. So ni kwamba hii ni muda ambao alitakiwa kuweza kuchill na kuendelea kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa treat watoto wake katika namna ambayo iko bora zaidi, ili aache generation ambayo iko bora kuanzia financially, lakini pia hata mentally kwenye masuala ya uchakataji wa mambo mbalimbali katika akili zao, sababu still dunia inaenda faster sana na umri unazidi kuwa mkubwa sana. So the more ambavyo anazidi kuwa mkubwa, uzee unazidi kumshika na mwisho wa siku atashindwa kuweza kuplay part ambayo ni kubwa sana. So kwa Zuchu akaona kwamba hili ni swala ambalo la kwanza kabisa kuweza kulizungumzia na kuweza kuliweka wazi, kwa sababu kama mwanamke pia inabidi aweke wazi tu baadhi ya mambo ambayo anahitaji mwenzie aweze kurekebishika, lakini japokuwa anaweka mambo haya wazi wakiwa wapo katika ugomvi ambao ni mzito sana. Na moja kati ya engo ambayo Zari the Boss Lady huwa hapendi zaidi kuweza kuzungumziwa basi ni engo hii ya kuweza kujicare, kwa sababu anaamini kwamba yeye ile ni self care ambayo anajipa, lakini pia ni namna fulani ambayo anajimpress ye mwenyewe kutokana na zile hustle zake ambazo anakuwa anazifanya. Kwa hiyo zile doo ambazo anakuwa anazipata au maokoto ambayo anayapata, anaona ni bora aweze kuwekeza katika mwili wake ili aweze kupata endorsement nyingi sana, aweze kupata matangazo ambayo yataendelea kugenerate pesa zake nyingi, lakini pia ataenda kudevelop ya investment ya mambo mbalimbali ambayo atakuwa anataka kuwekeza ili kuongeza ile cash flow yake iwezidi kuwa kubwa, lakini pia mzunguko ule wa kifedha uzidi kuwa mkubwa. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kumkera sana Zari the Boss Lady, lakini Zuchu kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wameingia katika ugomvi na Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady ameweza kujichanganya kwao, na kumbuka kwamba Zuchu ni Mzanzibari, so mambo ya kuchambana kama mama yake ambavyo wanafanya ni vitu vya kawaida sana. So maeneo kama hayo akaamua kuweza kuyahit, lakini eneo jingine ambalo aliona kwamba kwake ni sahihi kabisa kuweza kumchana na kuweza kubwaga kwa watu ni kwamba ni tabia ile ya Zari the Boss Lady kuweza kudate na wanaume ambao wamewazidi umri, tena sio umri tu, yani kipande kirefu zaidi, kwa sababu ukiangalia umri wa Shakib ni takriban kama miaka 25 hivi ambayo yuko nayo, lakini ukiangalia Zari the Boss Lady ni kama miaka 40 hivi, so ni kipande sana ambacho kipo hapa katikati ambacho kiukweli ukikompare basi unaona kabisa kwamba kuna namna ambayo haiko sawa wala balanced hapa. So inaonekana kwamba huwa anatumia nguvu ya kifedha sana kuweza kuwapata wanaume kwa sababu anaamini kwamba still bado hawana pesa nyingi za kuweza kukidhi mahitaji yao. So akitumia nguvu ya fedha ana uwezo kuwapata kwa kiurahisi zaidi na akaweza kukidhi zile haja zake ambazo anakuwa anazihitaji. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa bwana ni wakati mbaya sana haswa kwa Zari the Boss Lady kwa sababu anapokea maneno kutoka kwa Zuchu ambayo yanamuumiza sana direct kwenye moyo wake, lakini pia yanaonesha pia reaction kwa watu kwamba kweli hapa ameweza kukasirika kwa asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady, lakini still yupo kwenye maumivu makubwa mengine kwa sababu ameweza kugombana na mpenzi wake ambaye waliweza kupendana na takriban kama mwaka mmoja hivi ameingia kwenye relationship mpaka sasa. So ni kitu ambacho anaendelea kupitia katika wakati ambao ni mgumu zaidi na ambao kiukweli unaendelea kuwa ni pressurized kwake, kwa sababu hawezi akaja akausahau, kwa sababu reaction ambayo ilitokea ni chanzo yeye mwenyewe kuweza kukubali kuweza kuonekana yuko na Diamond Platnumz, na ndio kitu ambacho kilimfanya pia mpenzi wake ambaye ni Shakib kuweza kumind na kuweza kuona kwamba kuna namna ambayo Zari the Boss Lady ameweza kukosea kwa asilimia kubwa sana, na pindi ambapo anahitaji ile peace kuweza kurekebisha, basi Zari the Boss Lady akaonekana kwamba hakili yale makosa yake, kwamba yeye ndiye ambaye mkosaji, kwa sababu in case kama asingefanya ile video, basi huenda wangeendelea kuwa pamoja na vitu kama hivyo. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kimeweza kuleta mgogoro mkubwa sana baina yao na kufanya pia waweze kuingia katika mgogoro ambao umeleta mambo mengi na kuibua mambo mengi sana baina yao na hata pia kwa Zuchu pia, kwa sababu ugomvi umezidi kuwa mkubwa sana na Zuchu anaendelea kubwagasha mambo mengi sana ambayo yanaendelea kufanyika hasa ambayo anayafanya Zari the Boss Lady nyuma ya pazia. In case Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunaendelea ku drop out au kuweza kuupload our new video kwenye YouTube channel yetu ya Hot Data 24.